Wakati mechi mbalimbali za Ligi Kuu Tanzania Bara zikiendelea, lakini kesho Simba Sports Club wenyewe watakuwa dimbani, ambao ni siku ya Jumatatu kunako uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam wakiwakabili Ruvu Shooting katika mchezo wao ambao ni mchezo wanaokutana na Ruvu Shooting wakiwa nyumbani, kwa maana ya Simba wako nyumbani ama ndio wenyeji wa mchezo huo, wanakutana na Ruvu Shooting, huku Simba wakitoka kupata matokeo ambayo hayakuwafurahisha, ndivyo ambavyo naweza nikasema, kutoka pale Sumbawanga dhidi ya Tanzania Prison mara baada ya kubugizwa kwa bao 1-0, na hivyo tayari wako vizuri kuweza kuwakabili sasa Ruvu Shooting, naonekana kujiandaa sasa mara baada ya kumaliza maandalizi na mengine yaliyoendelea kuhusu mchezo huo. Simba wenyewe kupitia kwa wachezaji lakini watu tofauti tofauti pia wameonyesha hari pamoja na nguvu kuelekea kwenye pambano hilo. Amezungumza Bernard Morrison ambaye anasema tumerudi kufanyia kazi makosa yetu na kujiandaa kwenye mchezo ujao. Mashabiki lazima wawe upande wetu sababu tunajituma na kuhakikisha kila jambo linakuwa sawa. Tumerudi kufanya kazi ama kuyafanyia kazi makosa yetu, kujiandaa na mchezo huo. Mashabiki lazima wawe upande wetu sababu tunajituma na kuhakikisha kila jambo linakuwa sawa. BM3 nguvu moja. Mara baada pia kuweza kubugizwa ama kufungwa bao 1-0 dhidi yao ama kwenye mchezo waliokuwa wakiucheza, tayari wanaonyesha nia ya dhati kabisa kuonyesha nini na ambalo wanalihitaji pia kwenye mchezo huo, kwa maana ya namna walivyojiandaa, lakini hali halisi ya kile ambacho wao wanatamani kuweza kuhakikisha kwamba wanakipata kuelekea kwenye mchezo husika, kwa maana ya kile ambacho wanataraji kuyapata kama sehemu ya matokeo mazuri, kiachana na matokeo ambayo wametoka kuyapata kwa siku za hivi karibuni. Inawezekana akawa sio matokeo mazuri sana, kwa maana ya hayakuwa matokeo yaliyowafurahisha ama kuwapa furaha mashabiki, na huenda hii pia ikawa imewaumiza zaidi kwa maana ya kile ambacho wamekipata ama matokeo waliyopata ya kuwa matokeo mazuri wakiwa ugenini, lakini hiyo haijawakatisha tamaa. Wanaonekana kujipanga vizuri kutana na Ruvu Shooting. Sijajua utakuwa ni mchezo wa aina gani, huko Masau Bwire pia akiendelea kutamba na kuendelea kuonesha ngebe kila mahala, kwa maana ya kusema kwamba watawafunga Simba kunako mchezo wa kesho ambao utachezwa saa 10 za jioni kunako dimba la Uhuru Stadium. Hii ikiwa ni moja kati ya vitu ambavyo pia kila mtu nadhani anasubiri, mashabiki wa pande zote mbili, mashabiki wa timu tofauti tofauti wenyewe pia wanasubiri kuweza kuona wanapata matokeo ya aina gani michezo tofauti tofauti. Mara baada ya mchezo uliopita kuna matokeo ambayo unaweza ukasema ni matokeo ya tofauti, kwa maana ya sio matokeo ambayo yalikuwa yanatarajiwa, ni matokeo mabaya, kwa maana ya hivyo ndivyo ambavyo ilivyo, lakini hayo ndio matokeo ya mpira. Tunafahamu kwa kiasi gani mashabiki na watu tofauti tofauti huumia pale ambako wanapata matokeo ambayo sio rafiki ama matokeo ambayo hayakuwa upande wao. Sasa kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Ruvu Shooting, sijui kwako wewe unaona ni mchezo wa aina gani, licha ya kwamba unaonekana kuwa na ushindani wa kutosha. Ligi imeanza vizuri, timu tofauti tofauti zimeonekana kuanza vizuri tofauti na baadhi ya timu zingine, na hivyo huenda ikawa ni mchezo wa vuta ni kuvute, kwa sababu Ruvu Shooting tunafahamu ni timu yenye falsafa ya aina gani, ni timu ambazo pia zimekuwa na ushindani kariba kabisa ya timu kama Tanzania Prison ambao Simba anatakiwa kuweza kuweka tahadhari kubwa zaidi. Lakini Simba bahati nzuri ni kwamba wanaingia kwenye mchezo huu wakiwa na kumbukumbu na matokeo mabaya, lakini bahati nzuri ni kwamba wanarejea baadhi ya wachezaji ambao walikosekana, kwa maana wachezaji tofauti tofauti ambao walikuwa ni muhimu waliokosekana kwenye mchezo wa Tanzania Prison. Baadhi yao wanarejea akiwemo Clatous Chama, Pascal Serge Wawa ambao hao walikuwa wamesafiri, lakini hatujafahamu kuhusiana na strikers. Nadhani nitapokea taarifa na nitakujuza pia kuhusiana na striker wao kama watakuwa tayari kuweza kukabili ama kuweza kucheza kwenye mchezo huo dhidi yao na Ruvu Shooting ama la. Ni moja ya vitu ambavyo pia nasubiri kuweza kuona kama litawezekana ama itakuwa sehemu ya haya ambayo sote kwa pamoja tunasubiri kuweza kuona, kwa maana ya nini ambacho kitatokea, nini ambacho kitachukua nafasi. Ni moja kati ya vitu ambavyo nami pia nasubiri kuweza kushuhudia utakuwa ni mchezo wa aina gani. Je, Simba watapunguza hasira kwa kumfunga Ruvu Shooting ama wataendeleza hasira kwa kubugizwa tena na kukatishwa tamaa kabisa, kwa maana ya kile ambacho kinaweza kutokea? Ni moja ya vitu ambavyo ni vya kungoja na kusubiri, kwa maana ya matokeo ambayo inaweza kuwa sehemu ya kile ambacho ama itakuwa sehemu ya mchezo husika ama la. Yote hayo ni moja ya vitu ambavyo vinaweza kutukia, kwa sababu tunafahamu fika kwamba timu zote ziko tayari kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Kila timu ina ushindani wa aina yake. Kwa hiyo unapokutana na timu yoyote, hakuna timu nyonge. Ndivyo ambavyo ilitokea, kwa maana ukiangalia Tanzania Prison pale ya Simba, labda watu wangefikiri kwamba ungekuwa mchezo rahisi kwa upande wa Simba, lakini matokeo yaliyotokea nadhani yalikuwa ni matokeo mabaya, kwa maana hayakuwa matokeo rafiki, na Simba nadhani ilikuwa surprise, licha kwamba kikosi chao hakikuwa kimekamilika, lakini tunafahamu kwamba wana kikosi kipana na wachezaji waliopangwa na wachezaji waliosajiliwa na Simba, na hivyo walikuwa na wakati mzuri pia kuweza kuwakilisha na kuweza kufanya vizuri mbele ya mchezo husika ambao ulichezwa. Na yote kwa yote, matokeo yaliyopatikana dakika 90 ndio hayo. Simba anabugizwa kwa goli 1-0 mbele ya mashabiki zake wa Sumbawanga pale mkoani Rukwa, ukiwa ni mchezo wa aina yake, ndivyo ambavyo tunaweza tukasema. Lakini pia Haji Sunday Manara anaeleza kiu yao kubwa mara baada ya matokeo hayo. Ni moja ya vitu pia ambavyo nadhani ameviandika, akieleza nini ambacho kinafuata mara baada ya matokeo ambayo waliyapata ama yalipatikana pia kwenye mchezo wao dhidi ya Tanzania Prison, lakini pia kuelekea kwenye mchezo wao dhidi ya Ruvu Shooting. Kwa hiyo kumekuwa na vitu tofauti tofauti ambavyo yeye amezungumza, kwa maana akieleza, ameandika mwaka juzi tulipoteza na Mbao katika raundi ya mwanzo wa ligi kuu kule Mwanza. Nakumbuka hadi chupa za maji tulirushiwa pale Kirumba. Hali kadhalika msimu uliopita tulifungwa na Mwadui mwanzoni kabisa mwa msimu, tukaambiwa tunaachia ubingwa. Mwisho wa msimu tukawa mabingwa kwa tofauti ya points ambazo ni records ya Tanzania. Lakini nini maana yangu, tunakwenda kushinda game 20 mfululizo za ligi kuu kutokea Jumatatu. After hizo game tutapiga hesabu zetu vizuri kabisa. Sure yangu ni kwamba tutakuwa bingwa wa taifa hili hadi mwaka 2028, halafu tutaamua tufanyeje mara baada ya hapo, lakini sio kuachia kirahisi. Moja ya vitu ambavyo Haji anavizungumza kwa kujiamini ni kuhusiana na back to back ya ubingwa ambao mara nyingi amekuwa akizungumza katika maeneo tofauti tofauti na mengine ambayo yanachukua nafasi na katika maeneo tofauti pia kwa kile ambacho amekuwa akikiamini na akiendelea kuamini pia mambo tofauti tofauti, kwa maana ya nini ambacho kinaendelea kuchukua nafasi na yote ambayo yamekuwa sehemu ya mustakabali mzima wa kile ambacho kimeendelea kuchukua nafasi. Labda nitazame maoni ya wadau wetu wachache kwa maana ya nini ambacho wamekiandika kuhusiana na taarifa mbalimbali, lakini nini ambacho wanakifikiri kwa maana ya kile ambacho kimechukua nafasi na sehemu nyingine tofauti tofauti. Anasema tuko pamoja sana, endelea kutuhabarisha. Huyu mwingine anaitwa Saleh Mtunzi anasema kwa nini Morrison katumia kwa muda gani? Huyu mwingine anaitwa Lawrence Photograph and Safari, tuko pamoja sana, anazungumzia kuhusiana na uamuzi. Lakini pia mwingine anaitwa Ali Chongwe pamoja na Mlawa Mangasini. Mimi naitwa Kevin Novat, hii ni Dream Online TV.